Last time nilikupa habari kuhusiana na Samsung Galaxy A56, nikakwambia ukitoa ndani ya box nini ambacho kipo na yenyewe pia jinsi gani ambavyo inaonekana. Sasa hii ni simu ambayo nimeitumia almost wiki nzima. Nataka nikupe habari kiundani zaidi ujue ni nini ambacho kipo so special. Kuna features ambazo nimezipenda sana baada ya kuitumia hii simu. Kwanza ni simu ambayo ina kioo mbele na nyuma, lakini pia ni simu ambayo ndani inatumia operating system ambayo ni Android 15, ambapo ina One UI 7 ikiwa na chip ambayo ni Exynos 1580. Hii ni nzuri sana. Na katika upande wa RAM inapatikana RAM ya GB6 na GB8, storage 128 na 256. Wewe tu unaona nafasi ya kuchagua ipi ambayo unahitaji. Katika upande wa nyuma kamera ziko tatu pale kwenye kamera bump, ambapo ipo wide yenye megapixels 50 ikiwa na aperture ya 1.8. Ipo pia ultra wide megapixels 12, aperture ya 2.2, alafu iko macro yenye megapixels 5 ikiwa na aperture ya 2.4. Self camera megapixels 12 wide, aperture ya 2.2. Sasa nimejaribu kupiga picha kwa kamera za nyuma kwa kutumia kamera zote zile, na sample ya picha zinazoonekana ni kama ambavyo unaona hapo, lakini pia nimejaribu kurekodi video, na ukirekodi video katika natural light unapata picha moja nzuri sana, na ukiwa kwenye motion pia inakupa ile stabilization nzuri sana, yani picha inakuwa inatulia. Hiki ni kitu ambacho nimeenjoy, na contrast ime balance katika kiwango ambacho ni kizuri. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unapiga picha una enjoy sana. Ila mimi kuna features ambazo nimezipenda sana katika Galaxy A56. Feature ya kwanza ambayo nimeipenda sana ni feature ya kuchagua rangi ama picha ambayo wewe unaipenda kuchagua kuifanya filter yako. Kwa mfano, una picha ambayo umeiona mtandaoni ama ni picha ambayo ulishai kupiga, sasa rangi yake umeipenda, unatamani upige picha ambayo inaendana na rangi zile ambazo wewe unazipenda. Ni kitu ambacho kinawezekana. Ukifungua kamera juu, kuna icon ambayo inaonekana juu kulia pale ya viduara fulani vitatu. Ukigusa pale, ile ni sehemu ya filter, ambapo utaenda katika plus plus, utachagua picha ambayo wewe unahitaji. Basi ukichagua hiyo picha na ukidan ile picha ambayo wewe umeichagua rangi yake, ukipiga picha itatengeneza filter kuendana na ile picha ambayo wewe umeichagua. Kwa mfano kama hapo mimi nimechagua hiyo picha ya huyu mwanadada Sarah wa Prison Break, ambapo ukiangalia na rangi fulani hivi kama green green, ukipiga picha imekuja rangi inayofanania na ile picha ambayo ipo pale. Hii ni features ya kwanza. Na feature nyingine ambayo mimi nimeipenda ni kupiga picha katika motion, kwa maana ya kwamba pale ambapo wewe utakuwa umepiga picha ama umepiga selfie, uko peke yako, uko na watu, sometimes unakuta ile picha mwingine amefunga macho, haijatokea vizuri, lakini pose kila kitu iko vizuri. Sasa ukichagua hii option utapiga picha, lakini system ama AI ambayo ipo ndani katika hii simu itakutengenezea mifumo ya picha ambazo zipo nyingi mule ndani. Kwa hiyo wakati wewe umepiga picha tayari, unaona nafasi ya kuchagua ni picha gani ambayo itakuwa iko katika pose nzuri na motion gani ambayo ilikuwa ni nzuri zaidi, basi ukasave hiyo picha na ukaitumia kama ambayo ni picha ambayo wewe unahitaji. Hiki ni kitu ambacho ni kizuri sana. Lakini pia kuna picha ya kuerase, kama unahitaji kufuta kitu ambacho kipo katika picha, pale ambapo utakuwa tayari umeshapiga picha, umeifungua, basi kuna hiyo icon ya star. Ukifungua pale una uwezo wa kufuta kitu ambacho unahitaji kukifuta katika hiyo picha. Na feature nyingine ambayo nimependa ni edge lighting effect. Hii ni pale ambapo utakuwa unafungua simu yako kwa fingerprint, basi kuna light ambayo inawaka, iwe ni kushoto na kulia ama juu katika screen yako. Ni wewe una seti ipi ambayo inakuvutia zaidi. Ukienda katika setting kuna sehemu imeandikwa modes and routines. Ukifungua pale chini kuna modes, kuna routine, alafu kuna discover. Ukiingia katika routines kuna sehemu ya icon ya plus. Ingia katika plus kuna if, unaenda katika if, chagua open with fingerprints. Ukiingia hapo rudi, nenda katika then chagua effect. Effect chagua hiyo edge lighting effect. Unachagua sasa wewe unataka ikae vipi na una set. Kwa hiyo pale ambapo utakuwa unafungua simu yako kwa fingerprints utaona hizo lights zitakuwa zinawaka na una set rangi ambayo wewe unaitaka kuendana na screen yako umeweka picha ya design gani. Kwa hiyo hii ni nzuri zaidi. Lakini pia sasa hivi bwana, katika Samsung Galaxy A56 kuna Now Bar. Now Bar ni pale ambapo utakuwa unasikiliza music na ikitokea umefunga simu yako itaendelea kuplay, lakini ile Now Bar inakuja katika screen, lock screen pale. Kwa hiyo unaweza ukacontrol ile muziki kupause, next ama preview kwa kupitia Now Bar. Na kama utafungua uta unlock simu yako, ile Now Bar itakuja katika notification bar juu pale. Nadhani mpaka hapo utakuwa at least tayari umepata vitu ambavyo ni vizuri kutoka katika Galaxy A56. Acha niendelee kuitumia ni enjoy maisha na A56, alafu nitakuja kukupa hizo habari nyingine ambazo nitakuwa nimeziona nzuri kuhusiana na Galaxy A56.